اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
Cha kusikitisha, utasikia kauli inasema kwamba Burundi tumekuwa ahlu sunna wal jamaa. Nifate vizuri, Burundi tumekuwa ahlu sunna wal jamaa, baadaye pakaja as-salafia. Zinakuwa kundi ngapi? Zinakuwa kundi mbili. Hili kwanza ni tatizo. Atakayesema kwamba salafia na ahlu sunna wal jamaa ni kundi mbili tofauti, wallahi wa billahi, hili ni tatizo. Ambaye atakayesema hivyo huenda kasahau, basi ajipe muda arejee katika vitabu. Hatusemi kwamba hajui, huenda kasahau, kaghafilika kunako hilo, arejee ndani ya vitabu. Bimaana Burundi ilikuwa Ahlus-Sunna wal Jamaa, kisha baadaye likaja kundi lingine as-Salafia, zikakuwa kundi mbili. Hilo hilo Salafia likakuwa Salafia jadidatun. Bimaana zinakuwa kundi ngapi? Tatu. Haya maneno ukiyafuata vizuri, maana yake Salafia ni kitu ambacho kimeanza hivi, si ndio hivyo Waislamu? Au sio hivyo? Labda mimi ndio Kiswahili kimenichanganya. Ilikuwa Ahlus-Sunna wal Jamaa, pakaja kundi lingine Salafia. Suala la pili ambalo ninauliza, hilo kundi la Salafia nani amelianzisha? Wallahi, haya maneno nilikuwa nazoea kuyasikia kwa watu wa bid'a, na hili alinishangazi. Vitabu vya wana wa ilmu yamejaa min alamati ahli albid'a, miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuwapatia watu wa sunna majina yasiyofaa. Yamo ndani ya vitabu, sio maneno yangu. Yamo ndani ya vitabu, sio maneno yangu. Haya tunaambiwa kwamba vile salafia ni kundi ambalo limekuja, kundi lenye lipo ni Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kama mnakumbuka katika darsa lililotangulia tumesema kwamba haya yote ni majina ya kitu kimoja, Ahlus-Sunna wal Jamaa, as-salafiyuna, al-athariyuna, ahlul hadithi wal athar, as-sunniyuna, taifatul mansura, al-firqatun najiya. Haya yote ni jina la kitu kimoja. Hivi humu ndani msikitini hakuna mtu ambaye kuna majina karibia 10? Ewe Waislamu, hakuna? Naam. Mathalan, kuna watu wananiita Abu Aziz, kuna watu wananiita Omar Qasim, kuna watu wananiita Ismail, kuna watu wananiita Omambike. Haya yote vipi? Ni watu tofauti? Waislamu ni watu tofauti? Ajibu Allah. Sasa haya yote ni majina ya kitu kimoja. Yalla, sisi hatuna ugomvi na wewe, hatuna shari na wewe, hatujakulazimisha ujiite salafi, jiite ahlu sunna, lakini fata misingi ya ahlu sunna wal jamaa, hamna tatizo. Hatujakwambia kwamba wewe kama haukusema mimi ni salafi unapata dhambi, hatujakwambia hivyo, ila kinachohitajika at-tatbiq, ni kufuata yale ambayo ahlu sunna wal jamaa walitufundisha. Sawa Waislamu? Kana kwamba vile inaonekana hiki kitu salafi ni, sijui nitumie lugha gani, acha ni nukuu, ni wa vijana chipukizi ndio ambao wamekuja na hii, mpaka wengine wanasema dini ya masalafi. Kuna mmoja akanambia hivi leo kwenye WhatsApp, Allahu musta'an, ni mnukuu yale ambayo alikuwa ananiandikia. Nimeandika kwenye stati yangu nikasema eti salafi jadida tu tungali na kazi kubwa sana. Stati yangu hiyo nimeandika. Akaja mtu pale kwenye ile stati yangu akaweka kale kaishara kakucheka. Kisha nikamwambia usicheki baba. Akanambia hivi, mnifuate vizuri, hicho chama chenu ni mishaga left. Niko nasoma wewe imeandikwa hicho chama chenu ni shaga left. Nikamuuliza uko kwenye chama kipi hivi? Akanambia Uislamu. Nikamwambia kisha wenye hicho chama sio Waislamu? Akanijibu hivi, Wanawezekana wameshaga left. Niko na nukuu tu. Sawa Islam. Hapa kwenye kitabu changu, kitabu kinaitwa hivi, japo watu wanajua kwamba ni wenye tunabuni sisi. Wanasema hivi, kwenye hichi kitabu kimoja kuna vitabu vitatu ndani yake. Kitabu cha kwanza, Matla'ul Fajri fi fiqhi zajri bil hajri, machomozo ya alfajiri katika ufahamu wa kumkemea mtu na kumuhama mtu. Kitabu cha kwanza. Kitabu cha pili, Bayanu manhaji salafi salih fi muamalati ahli albid'i wal ahwa, kubainisha mwenendo wa wema waliotangulia katika kuishi kuamiliana na watu wa bid'a na watu wa matamanivu. Kisha kitabu cha tatu, Madhhab Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Hajri, madhhab mwenendo wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kumuhama mtu wa bid'a. Kitabu kimeandikwa na shekhe ambaye anaitwa Abu Usama. Tena jina nalisoma kwa kusudi. Nalisoma kwa kusudi. Anaitwa hivi, Abu Usama Salimu ibn Eid al-Hilali As-Salafi Al-Athari. Ila utasikia mtu anakuambia hakuna mwanachuoni hata mmoja kwenye kitabu chake anaandikaga neno As-Salafi Al-Athari. Huyu yuko ibtidai, yuko primary. Yuko primary. Na huyu ni katika wanafunzi wa Sheikh Al-Albani rahimahullah. Sasa sijui mimi na wewe tuko wasomi kumshinda wala la. Katika hiki kitabu chake kuna nukta ambayo amezungumzia aliposema alamatu ahli al-ahwa'i wal bid'a, miongoni mwa alama za watu wa matamanivu na bid'a, kwanza akasema al-furqa, kujifarikisha kutoka katika haki, wanakuwa makundi makundi. Na hili tumelisema kwamba yoyote ambaye atakayestadili na aya ya Allah, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni nyote kwenye kamba ya Allah, akitaka kuonesha kwamba tuwe na umoja, sivyo. Hii aya tunaifahamu kinyume. Tushikamane kwenye kamba ya Allah, ai kwenye sheria ya Allah, sio katika bid'a na kuwekeana vifua kwenye bid'a. Kwa hiyo katika alama za watu wa bid'a ni kufarikiana. Akazungumzia pia katika alama za watu wa bid'a takfiru mukhalifihim bighairi dalil, ni kuwakufurisha ambao wako kinyume na wao pasina dalili. Leo katika maajabu makubwa, ndio maana Waislamu tufate darasa sana. Utasikia mtu anakuambia masalaf ndio wako na pepo na moto. Ama ndio najua mmeshaga yasikia. Masalafu ukifanya kosa wanakuweka motoni. Ukikubali chama chao wewe ni wa peponi, ukikhalifu chama chao wewe ni wa motoni. Waislamu tunasema hivi, katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa au katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, aqida ya masalafu salih, masala ya moto na pepo ni milki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndo anajua huyu ataenda motoni, huyu ataenda peponi. Mimi sina haki ya kukwambia wewe ni wa motoni, sio haki yangu mimi. Hii ni haki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa alama za watu wenye matamanivu ni kubuni maneno ya uongo. Kimsikia mtu anakuambia masalafu ndo anapanaga pepo na moto, hadha kadhabun ashir. Huyu mtu ni mwongo kabisa wa kuzidisha mipaka. Hii sio katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kumpa mtu pepo na moto. Hivi nikisema huyu fulani ni mtu wa bid'a, maana yake nishamweka motoni? Waislamu, nishamweka motoni? Aqida yetu sisi tunaamini kwamba mtu wa madhambi makubwa makubwa huwa tahta almashia, yuko chini wa utashi wa Allah. Inshaa adhabahu wa inshaa ghafara Allah. Allah akitaka atamwadhibu, Allah akitaka atamsamehe. Hii ndio aqida yetu. Kwa hiyo mwenye atakwambia kwamba masalafu wanawekanaga motoni na peponi, mwambie anta kadhabun ashir, wewe ni mwongo wa kuvuka mipaka. Ukiingia katika kitabu Majmuu al-Fatawa ya Ibn Taymiyyah, neno madhhabu salafi, so anatuambia ni kundi lipi? Madhhabu salafi amelitaja mara 70 ndani ya kitabu chake Majmuu al-Fatawa. Ili neno ninavyolisema madhhabu as-salafi amelitaja mara 70 Katika Majmuu al-Fatawa yote nzima, mujalada wa kwanza mpaka mujalada wa mwisho, amelitaja mara 70. Acha Ibn Taymiyyah, tazama Imamu Dhahabi rahimahullah kwenye kitabu chake Siyaru A'lami Nubala, kitabu ambacho wanakitegemea kila mtu anakijua, hata wenye kutupiga vita wanakijua hichi kitabu. Akasema hivi alipokuwa anamzungumzia Al-Fasawi katika kitabu cha 13 ukurasa wa 173, akasema wama alamtu Yaqub al-Fasawi illa salafiyya, kitabu cha 13 ukurasa wa 183. Sasa suala linakuja, madhhabu salafi kama ni madhhabu mpya, wewe unayesema kwamba ni kundi lipya limekuja, je, hivi vitabu haujavifungua uone kwamba madhhabu salafi imeandikwa ndani ya vitabu? Kama umeghafilika, basi rejea katika vitabu, tunataja na majina ya vitabu.